Hey, people, kwenye kikao cha kijanja, Rais Papa chemchem ya mzuka.
East Africa, hii ndo kitu umekuwa mkingoja au vipi?
Papa anapata nafasi ya kupiga stori na mastaa. Kwanza, siri za wasanii zilizobaniwa zinajulikana, mastori kibao ya mziki na mastaa. Papa na Mastaa, show yako ya kibabe. E bana, inakuwaje mtu wangu? Ileo kwenye kitengo cha Papa na Mastaa tuko na mkali mtangazaji hatari Mbusii. Huyu ni mtangazaji mkali zaidi kwenye mpango mkubwa wa Mbusii na Lion Teketeke. Tungependa kujua sana kumuhusu Mbusii. Najua pia wewe huwa unamsikiliza sana kwa show yake ya Mbusii na Lion Teketeke, ili ungependa kumfahamu tena kwa undani wake, siri zake nini nini, maisha yake kama nini, kama vile yani mtangazaji hatari hapa nchini Kenya. E bana, Rais Papa RRISPAPN ipo kwenye Twitter, Facebook na mtandao maidhaa Instagram, follow pale Radio Jambo Kenya all across all social media platforms. Mbusii,
Yes, saya.
hebu fanya kama vile watu wakujue tuko na Mbusii hapa tuigize.
Ayara ya safara mufa gonte ya kuoma ya.
Ehe.
Akuma kuoma mina di Babylon na makuoma mina da. Rasta mana bro. Hakuna mrcha.
Aye Rastaman.
Yeah.
Mtazamaji wetu, kama leo unavyoona tuko na Mbusii hapa kwenye kikao cha Papa na Mastaa. Eh bana Mbusii, hebu tueleze labda safari yako ya utangazaji kutoka ulipoanzia hadi kwa sasa hivi.
Yeah. Nimeanza mbali. Na ndio maana naambianga masafara wenzangu, bora unatumaini saa ja Rastafari, unaweza dine na Kings.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimeanza pale Ghetto Radio pole pole, lakini si kuanzia Ghetto Radio, nilianzia theater KNT, Kenya National Theatre.
Ehe. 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 Pale unaigiza pale.
Nikifanya maset book kufanyia watoi wanafunzi hapo, nawafanyia mambo pale, pia hao pia wanapata elimu, si waelewa?
Ehe. Ehe.
Mambo ikakuwa hivyo polepole, nikajipata Ghetto Radio, nikachapachapa hapo, kachapa Ghetto Radio miaka 5 kama mtangazaji.
Ehe. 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 Ehe.
Miaka
Ehe.
mbili kama messenger, miaka 3 kama mtangazaji.
Ulikuwa yaani wewe ulikuwa unatumwa vitu ndogo ndogo kama unaambiwa peleka hii kitu,
Vitu naambiwa tu wewe
shika hii mburungo peleka.
hizi vitu zinaitangwa nini hizi za serikali hizi KRA nini hizo kwenda kujaza za kampuni hivyo.
Oh. Ehe. Ehe.
Alafu sasa
Ikakua.
ikakuwa nikapatana na Robo.
Baada ya pale, ehe. Robot nani?
Robo ni mtu wangu wa maana.
Ehe.
Mtu wa maana.
Okay.
Robo hata alikuwa last time.
Aha.
Hiyo uchaguzi ya mwisho ilikuwa lini?
Ilikuwa 2018, 2017.
20, Robo alikuwa anasimama kama MCA pale Ziwani Ward.
Ehe.
Lakini hakufanikiwa.
Aha. Aha.
Tuna hope next time Robo itakuwa Lualala, no worries. Ni mtu wa maana, anajali masafara.
Okay, Mbusii, mimi ni mtu ambaye nakusikiliza sana sana kwenye show yako.
Yeah, man.
Kuna segment kwenye show yako inaitwa Nyaunyo. Mbona ukaamua ufanye Nyaunyo pale kwa show yako?
Si mimi niliamua, ni kukaa hivi.
Ehe. Ehe.
Unaona kuna vitu zingine mraia wanafanya, maungamwe zingine mtaani unapata.
Maungamwe. Ehe.
Ungamwe zingine unapata
Azimake, azileti.
azileti, azi make sense, una get?
So kaamua ku
Yani ule mtu analeta za ovyo mtaani, mtu akikukosea, amekosea jamii, ukikosea serikali, tunakutoa makosa, hatukupigangi, hatukulimangi nyaunyo.
Ehe. Ehe. Unafanya nini? Unafanya nini?
Sisi ni makosa tu peke yake ndio tunatoanga.
Okay, mtazamaji, huyu hapa ni Mbusii ambaye anatueleza sana kuhusu yeye alipotoka kuanzia Ghetto Radio kule mpaka akajipata kwenye Radio Jambo. Eh bana Mbusii, labda kuna mtu ambaye kuelewi kama Mbusii anaweza kuwa ni mtu ambaye mwenye familia.
Yeah.
Labda uweze kutueleza watoto wako ni wangapi, uko na bibi labda?
Familia yangu kwanza, salute sana. Kwa sababu mmenisupport kwa kila kitu.
Ehe.
Kutoka nikiwa Korokocho, kutoka Korokocho mpaka Kariobangi, kutoka Kariobangi Dandora, kutoka Dandora Umo, Kutoka Umo, Donholm, kutoka Donholm, yani tumezunguka na nyinyi kama familia.
Ehe. Vitu vingi kwingi. Ehe.
Asanteni sana.
Okay, tunaelewa kwamba mtazamaji, tunaelewa kwamba utamu wa kazi ni hela. Labda tuweze kutuelezea Radio Jambo napata mpunga ama mchele kiasi gani mwisho wa mwezi?
Kabla nieleze mpunga ama mchele ama ugali ama managu ama kunde, salute Mama Stacy, Suzy, Sandra, asante sana my first daughter.
Ehe. Mehe. Mhm. Ehe.
Alafu of course Stacy, second born, third born Kamelani.
Ehe. Ehe. Mhm. Kamela ni
Yeah. Sasa mchele ni nini?
mchele ni pesa, hela, mshahara.
Unajua sisi tumezoea kuwekewa mchele.
Ehe. Uni sasa ni mshahara sasa.
Mara oh, mshahara.
Mhm.
Mshahara si hiyo ni yangu na sonko wangu Mr. Kwako.
Okay, ni kama unapiga kama ngapi? Kwa sababu nimesikia kwamba ati like kuna kama unapiga nusu milioni mtu wangu.
Hiyo
Mhm.
mnaweza pigia Mr. Kwako.
Ehe.
Yeye ndiye anaweza waelezea zaidi ile kitu ananipatia.
Ehe.
Hiyo ingine ni nyinyi yenye mnasikia.
Ehe. Tunasikia. Okay, Mbusii, kwa haraka haraka uweze kutueleza kuhusu kitu ambacho naweza kifahamu kama vile wewe ni mtu na ambaye ni mtangazaji na ambaye umeweza kuinvest sana kwenye entertainment. Kuna hakuna brcha ndo nini sasa?
Hakuna Mbrr Entertainment.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni kampuni yenye ina deal na entertainment.
Hiyo ni kampuni ni son peke yake.
Si ati DJ peke yake, si ati ni kila kitu.
Ehe. Mhm.
Tortoise kama huyu naona pale.
Ehe.
Hi.
Ehe.
Kuja, kuja. Yaani unajua kugoma ya kuma. Unajua wanaweza ona nikiwa nadanganya.
Kuoma ya kuoma.
Me talk the truth as a Rasta man.
Yeah. Otherwise,
Hi. You know what I'm saying? Hi. Sisemi hi ya salamu, kuna hi.
ehe.
Sasa tuko hapa na huyu jamaa.
Mhm.
Inaitwa Papa
Papa na Mastaa.
Papa na Mastaa. Hata wewe sasa ni star.
Labda uweze kutuelezea mtazamaji wetu, labda utambulishe kwa mtazamaji wetu.
Ji
Naitwa Njeri
Jerry, kutoka maeneo gani?
Muthiga.
Muthiga.
Eh.
Wewe unapenda shambo ya Mbusii?
Eh.
Wewe unasikiliza?
Mm.
usikonde.
Msinishie, si ndio?
Unajua
Okay, mtazamaji, huyo ni Njeri sasa ambaye tumekuwa na yeye. Mbusii, turudi kwenye swali lako.
yeah.
Hakuna Brucha Entertainment na dini la kitu gani?
Warembo kama hao unaona wanaweza kuwa ama modeling, iko modeling, kuna school of entertainment, yani ni kila kitu, DJing,
Mhm. Mhm. Kuna modeling, DJ. Mhm.
nini ingine, kuna piano, yani muziki, kila kitu iko.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu tuko na Y1.
Mhm.
Y1 nayo ni tuko na Y1 Buzz TV, hiyo ni ya online.
Mhm. Mhm.
Alafu tuko na Y1 Records, hiyo ni ya muziki.
Mhm. Muziki.
Wale vijana wanatoa muziki nini, wanakuwa mpale, tunakaa chini, tunasikizana, tukiona talent iko, tunainua talent.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Ehe. Bana Mbusii, unafanya na ma DJ kutoka nikujua kwenye kipindi chako unafanya na ma DJ sikosei, kama sikosei ni 4, 4, 3 kama sikosei.
Si wanne watatu.
Kuna Uche.
On Monday
Ehe.
tunafanya na DJ Juice.
Ehe. Tuesday.
Alafu on Tuesday kwa hakuna Mbrr DJs tunafanya na DJ Slim I.
Mhm. Mhm.
Alafu on Wednesday ni DJ Nice, Everything Nice.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu on Thursday DJ DK.
Ehe. Ehe.
Alafu on Friday ni DJ Uche Adirasta.
Mhm. Okay, ama DJ wako kuna DJ Flex.
Alafu kuna ZJ Flex, ndiye pia yuko area.
Okay, ningependa kujua ma DJ wako unawalipa wewe mwenyewe ama kampuni inawalipa
Kampuni gani?
yenye unafanyia kazi?
Kampuni ni mbili, hakuna Mbrr
Mhm, hakuna Brucha,
na Radio Jambo.
Radio Jambo. Unalipwa na hakuna Brucha ama Radio Jambo?
Radio Jambo ni labda fair.
Fair ni nini hapa na pale kufanya Uche akuwe vizuri sana.
Bana Mbusii, nashukuru sana kwa sababu unakuza talent, unalea talent. Kuna wasanii ama ambao wanafanya kazi ya sanaa ambao wanafanya vitu baadaye wakajikuta katika matatizo na serikali. Wewe unafanya kuhakikisha kitu gani ili uweze kuwa au kwenye matatizo ya serikali unafanya kitu kizuri?
Serikali.
Mhm.
Serikali ni sheria na sheria ni serikali.
Ehe. Ehe.
Kitu mimi nahakikisha nafuata sheria.
Unafuata sheria.
Kwa sababu usipofuata sheria, sheria itakufuata.
Mhm. Kweli.
Wachana na serikali kabisa.
Ehe. Mwenzako line ako wapi?
Layo na sabatiko.
Mhm.
Akikuwa maya labda pia mtamuuliza, mtamuweka kiupapa.
Kwenye kikao cha mastaa.
Kiupapa.
Okay, mtazamaji umesikia ni Mbusii Mbusii tuko naye hapa kwenye mpango wa Papa na Mastaa. Alafu Mbusii, mimi ni mtu na ambaye kama kweli napenda sana watoto, sipendi sana watoto wa kike, lakini wakinijia siwezi kuwabania.
Yeah, man.
Wewe kwa upande wako ni unakuwaje na watoto wa kike?
Watoto wa kike.
Ehe.
Hiyo ni kiu Mwambasani.
Ehe.
Nikiingia Mwambasani, nione akina Fatuma.
Ehe. Ehe.
Fatuma, unadhani naweza mbania kweli?
Utaanzaje?
Siwezi mbania.
Okay.
Lakini kitu iko ni moja.
Eh.
Niko na bibi na watoto.
Uko na bibi na watoto?
Na ndio maana naambianga hao wenye unaita watoto, ukianika, anika polepole tafadhali.
Mhm. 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 Okay, Mbusii, umesikia kuhusu Play Kenyan Music.
Yeah.
Wewe ni mtangazaji wa redio. Wewe unacheza muziki wa Kenya kweli? Unacheza muziki wa hapa Kenya?
Mbusii na Lion, Radio Jambo, hakuna mbrr entertainment, supporting local content
Mhm. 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 Local content mia mia.
100%.
Uche ako wapi?
Adirasta, ni nini
Yeah man.
Uche hadi Rasta.
unazubazubaa hivi? Yeah, man.
Inakuwaje Uche?
Kwa salama kabisa.
Nikuulize, inakuwaje wewe kufanya kazi na Mbusii?
Yeah.
Mbusii ni mtu gani?
Mbusii ni mtu ambaye this man
Mhm. Mhm.
aire kabisa, unajua.
Mbusii ni mtu gani?
Mbusii ni mtu mwenye anaheshima, unajua.
Mhm. Mhm.
Mtu mwenye anakubali chochote kenye wamwambia, muelewana, wajua. That one.
Labda ulikuwa kwenye matatizo na Mbusii wakati mmoja kwenye kazi zenu.
Ah ah. La.
Hujui kuwa matatizo na Mbusii.
We mbona unadanganya? Si useme tunakosananga kazini. Saa ya kazi ni kazi. Unaona sasa, kaa saa hii tuko kazini, unaanza kuona nanga.
Okay, mtazamaji, huyu hapa ni DJ wake mmoja wake wa Mbusii, Uche Hadi Rasta, unafanya kazi naye. Mbusii, inakuwaje kufanya kazi na Uche Hadi Rasta?
Yeah. Juu Uche ya Dirasta nika small brother.
Mhm. Ka small brother.
Alafu nika jump down tu ka oh, simama, simama wakuone.
Aha. Simama uonekane urefu.
Ni kijana fupi.
Kijana mfupi.
Iko Masafara University. Unaona?
Masafara University ni wapi? Ni chuo gani?
Hii ni hakuna mbrr.
Hakuna mbrcha. Masafara University.
University. Yeah, man. Ndio maana tuko hata na School of Entertainment ya
Mhm.
Yeah man.
Masafara.
Yaani university ya kusomea nini?
Art, entertainment.
Art. Mhm.
Yeah.
Bana Mbusii, tukamilishe mpango mzima Papa na Mastaa. Hebu fanya kama vile kubless show nzima, nifanye kitu fulani hivi amazing.
Yes, sir. Me agrr of a country Kenya and the love of Mbusii, Lion, DJ Uche and Rasta, and Papa Na Mastaa, and the fellowship of the Kenyan family be with us now and forevermore. Lazima.
Hey, yo people, kwenye kikao cha kijanja, Rais Papa chemchem ya mzuka.
East Africa, hii ndo kitu mmekuwa mkingoja au vipi?
Papa anapata nafasi ya kupiga stori na mastaa. Kwanza, siri za wasanii zilizobaniwa zinajulikana, mastori kibao ya mziki na mastaa. Papa na Mastaa, show yako ya kibabe.